Na mtazamaji, andamana nasi hadi tamati, lakini pia usikose kuendelea kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, kwenye Twitter na kwenye Facebook KBC Channel 1. Tuelezee ni yapi ambayo ungependa kuona kwenye sura hii mpya ya KBC Channel 1. Na pia mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Ann Wanjiru.
Bila shaka andamana nasi tangu awali hadi akhiri mwa taarifa hizi. Kumbuka pia wewe popote ulipo unaweza kuungana nasi kupitia njia tofauti, mitandao ya kijamii aliyotaja Nancy, na vile vile alama ya reli hii ni KBC, au ukipenda Kiingereza hashtag this is KBC. Karibu sana, na hapa ndipo tunapoanza taarifa zetu siku hii ya leo. Na serikali imeongeza kipindi cha kuhudumu cha baraza la dini mbalimbali katika mchakato wa kukabiliana na janga la COVID-19 hadi tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu.
Waziri wa usalama wa taifa Daktari Fred Matiang'i alisema viongozi wa kidini wamekuwa wadau muhimu katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na ipo haja ya kuwaongezea muda.
Haya yanajiri huku serikali ikianzisha kampeni ya siku 7 ya hamasisho kuhusu janga la COVID-19 kote nchini. Ruth Wamboi anaarifu zaidi.
La makanisa hapa nchini kuhusu ugonjwa wa COVID-19 likiongozwa na Askofu Mkuu Anthony Muheria litaendelea kutekeleza majukumu yake hadi Disemba 31 mwaka huu, na linatoa wito kwa viongozi wa kidini katika kaunti 13 zilizoorodheshwa kuwa na maambukizi mengi ya ugonjwa huo wawe na subra, huku wakitafuta mbinu za kufungua upya maabadi.
So that we can continue this collaboration as we work together. And we believe that we are going to, in a much more institutionalized manner, both ourselves at the Ministry of Interior and our colleagues at the Ministry of Health, we have developed a much more institutionalized way of now working more directly with the IFC as we go forward.
We ask our religious leaders patiently to continue following these measures that have been given as we look into what we are able to accommodate. And as we all know, there is always the line of the live streaming.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema hali ingali tete katika kaunti hizo 13 na kwamba sasa wanajitahidi kudhibiti maambukizi ya aina mpya ya virusi hivyo.
And one key thing of concern for us is the Delta virus. And so what we're doing in the 13 counties is that we've mounted a key surveillance response that is focusing on genomic sequencing. We have our labs there, particularly the Kenri lab, that is picking samples so that we can establish the number of Delta virus cases that may be there.
Na huku taifa hili likikabiliana na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19, serikali imeanza kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo. Shughuli hiyo itaongozwa na Wizara ya Habari na Mawasiliano na itadumu kwa siku 7 kati ya tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi huu.
The campaign starts today, June 21st, 2021, across the counties, running from 8 a.m. to 4:30 p.m.
Katika kaunti ya Mombasa, kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Kitiyo ameonya kwamba idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo inatarajiwa kuongezeka mwezi Julai.
Fanya tu unafikiria uko na nguvu za kifedha, nguvu za kisiasa, lakini ikikupata hizo zote utasahau. Kwa hivyo naomba kwamba tafadhali tushirikiane ili tuweze kupigana na vita na hii corona na tuweze kufaulu.
Matamshi sawia na hayo yalitolewa huko Kisii ambapo kamishna wa kaunti hiyo Alan Machari alilalamikia kiwango cha sasa cha maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti hiyo.
That we want to minimize the people, very many people congregating at the same time. So we are encouraging our people to operate without the market day, such that you can go to the market any day.
Katika kaunti ya Kirinyaga, shughuli hiyo ya uhamasisho ilizinduliwa na naibu kamishna wa kaunti hiyo Daniel Ndege, ambaye alipuuzilia mbali habari zisizo za kweli kuhusu chanjo ya ugonjwa wa COVID-19.
Is harmless and it is only aimed to protect. It reduces the severity of the disease. If you are vaccinated, you are able to resist the disease, 80% immunity.
Wakenya wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 huku kampeni dhidi ya uhamasishaji wa ugonjwa huo ikizinduliwa kote nchini. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Nairobi, mie ni Ruth Wamboi.